Sisi kama Simba tunawaheshimu Yanga, ni timu ambayo kiukweli wamekuwa katika form nzuri, wamekuwa na matokeo mazuri. Kwa hiyo sisi kama benchi la ufundi pamoja na wachezaji tunalielewa hilo, pamoja na uzuri wao na fomu yao ilivyokuwa bora kabisa, tumejiandaa kuweza kukabiliana nao katika mchezo wa kesho, kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wetu wa kesho.
Asante sana mwalimu, na nakaribisha maswali manne kwake Coach Selemani Matola. Kama una swali tafadhali sogea hapa jirani ili uweze kusikika vema.
Ya, asante sana kwa swali lako. Mimi nafikiri kwanza unatakiwa ujue hii ni mechi nyingine kabisa, mechi mpya. Mechi ambayo ina approach tofauti kabisa na mechi ambayo iliyopita ya hiyo ambayo unaisema. Kitu kizuri ni kwamba tuna wachezaji wengi ambao kwetu sisi wamepevuka. Nafikiri gemu hizi sio mara ya kwanza, na wachezaji ambao wanaweza kucheza gemu hizi za upinzani, game kubwa kama hizi. Kwa hiyo kwetu sisi ilikuwa ni kazi rahisi sana kuweza kuongea nao na kuwarudisha katika hali ya mchezo.
Asante kwa majibu. Swali la pili kwake Selemani Matola.
Ya, nafikiri kama unavyosema kila mtu atupi sisi nafasi. Kwetu sisi wala haitupi pressure kabisa. Na mechi ya dabi nafikiri siku zote ni mechi ambayo huwezi kuangalia nani yuko vipi na nani yuko vipi. Mechi ya dabi ni mechi tofauti kabisa. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kupambana kidabi katika mchezo wa kesho kuhakikisha tunapata matokeo.
Swali la tatu kwa kocha Selemani Matola, tafadhali sogea hapa.
Ya, ni kweli. Nafikiri siku zote mwalimu huwa anaumia sana kama timu haitengenezi nafasi, lakini timu kutengeneza nafasi ni hatua kubwa sana. Kilichobakia ni zile nafasi kuzibadilisha kuwa magoli. Tumeliangalia kiukweli kama benchi la ufundi katika kiwanja cha mazoezi, ilikuwa ni kazi kubwa sana kuweza kusababisha nafasi zile ziwe magoli, na tumeweza kulifanyia kazi, kitu ambacho kwa uwezo wa Allah na imani kesho nafasi zitakazopatikana na imani zitakuwa ni magoli.
Swali la nne na la mwisho kwake.
Ya, nafikiri katika mpira hamna mtu asiyejua kwamba kuna hali kama hii. Kwa hiyo tumejiandaa kwa sababu tunajua sasa hivi ni hali ya mvua. Kwa hiyo hali itakapokuwa ni ya mvua tutajua tutacheza vipi, na hali ikiwa sio ya mvua tutajua tunacheza vipi. Kwa hiyo kama benchi la ufundi na wachezaji tumejiandaa kwa hali yoyote ya hewa itakayokuwa katika mchezo wa kesho.
Asante. Swali la bonus, karibu.
Nafikiri mbio za ubingwa bado ziko wazi kabisa, na naamini kabisa kwamba tutaanza kupiga hesabu nani anakuwa bingwa ni katika mchezo wa kesho. Ili tuwe bingwa lazima tushinde mchezo wa kesho, na tumedhamiria kuweza kushinda kesho ili kuweza kuendelea kuwa katika mbio za ubingwa.
Mwalimu, tumia nafasi hii sasa kuzungumza na mashabiki wa Simba Sports Club pamoja na wale wa ligi kuu ya NBC.
Ya, cha kwanza siku zote kwanza naendelea kuwashukuru wapenzi wa Simba, wamekuwa na sisi kwa kweli kwa kila hali. Kikubwa zaidi tunahitaji nguvu yao katika game ya kesho. Tunawaomba waje watupe support, tunawaahidi kuwafurahisha katika mchezo wa kesho.
Asante sana mwalimu, na tunakushukuru kipekee kabisa kwa kushiriki nasi hapa. Tunakutakia maandalizi mema.
Asante sana.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.